Habari, mambo vipi watazamaji wa kipindi changu cha maajabu ya miti na uchawi. Karibuni sana kusikiliza kipindi hichi. Nawapenda nyote. Sina anayembagua, sina anayemchukia. Habari ya asubuhi, mko salama? Mimi namshukuru Mungu, niko salama na familia yangu. Natumai na nyinyi mko salama na familia zenu, na yule kila mmoja ambaye mwenye matatizo inshallah kuweza kwa Mwenyezi Mungu basi atamwekea sawa, mambo yake yatakaa sawa. Mtazamaji, habari nzito. Ni kwamba leo nataka nizungumze, lakini kabla sijazungumza ambacho nakusudia kuzungumza, ngoja kwanza niweke sawa swali la au comment ambazo mtu ana comment kwa kupitia YouTube, kuongea kwamba malalamiko kiupande wangu mimi mwalimu nalalamikiwa. Yuko mtu mmoja anasema kwamba amenitumia hela alafu sijamfanyia kazi yake. Jamani, kwanza nataka tuelewane na mnataka mnisikie vizuri. Mimi kwanza sina kawaida ya kula cha mtu, na nina kawaida kwamba mtu akikuwa na jambo anatakiwa anieleze ile jambo yake, na mimi nachofanya kabla sijamtibu. Kuna vitu viwili ambavyo navifanya. Nadhani wengi wenu ni mashahidi, mwalijua hilo. Cha kwanza, mimi hukutajia tiba kwa tatizo lako. Fanya kitu kadhaa, kitu kadhaa, kitu kadhaa, kitu kadhaa, kitu kadhaa. Sawa, tatizo lako litatatuka. Ukisema mwalimu, mimi siwezi, naomba msaada kutoka kwako, mimi ndo nitakutajia pesa ya kununua vifaa. Nakwambia nunua kitu kadhaa, nunua kitu kadhaa, nunua kitu kadhaa, na pesa ambayo hata kama ungefanya mwenyewe ungetumia ile ile. Siangalii mimi utanilipa nini. Naomba tuelewane. Siangalii mimi utanilipa nini. Ninachoangalia mimi kwamba kazi naelekeza ifanyike kama ninavyokusudia. Ndiyo kitu ambacho mimi nafanya. Nikikwambia gharama ya vitu vyako vitagharimu shilingi 10,000, ukifanya wewe mwenyewe vitagharimu 10,000, ukinitumia mimi nikufanyie vitagharimu 10,000. Hakuna cha ziada ambacho kinachozidi, labda nitakuzidishia ziada, aizidi pungue tu. Umeona, wewe mwenyewe kwa mapenzi yako, wewe mwenyewe kwa mapenzi yako, umeona, utanipa chochote, sikatai, kwa sababu mimi nafanya kazi, ndo kazi. Naomba tuelewane vizuri. Sasa wakisema kwamba mwalimu apokee simu, mimi sina kawaida ya mteja kumkosa kupokea simu yake, na wateja kwanza wengi kutoka Kenya. Hapo ukienda ofisini kwangu hapo, ukifika ofisini kwangu wamejaa watu kutoka Kenya, kutoka Msumbiji, kutoka Rwanda, kutoka nchi mbalimbali wako hapo. Na Wakenya ambao wanakuja kwangu mimi, wote nadhani si vizuri kuwapelekea kamera afu nikawauliza, bwana wewe kuna shida gani? Kuna shida gani? Kuna watu wamekuja hapa ofisini wako wana wiki, wanalala roji kwa pesa yangu, wanakula kwa pesa yangu. Mashahidi hao watasema humo, nadhani wanaangalia vipindi, wanajua simlipi mtu chakula, simlipishi mtu roji, haijalishi kakaa muda gani. Haijalishi kakaa muda gani. Lakini mimi nafanyaje? Nalipa. Na si hao, kuna wengine wanakuja shilingi 100 mtu ana kaja na nauli yake tu, lakini akifika kwangu mimi namsikiliza shida yake, najua kweli huyu uwezo ana, na mimi namsaidia shida yake, na si kumsaidia tu, atalala, anakula na nauli namsaidia ya kuondoka. Ukweli ni huo. Wako Wakenya kama wawili walifika kwangu, walitoka Kenya wakaja huku kwangu. Walipofika kwangu sasa, walipofika stendi pale ya mabasi, stendi ya mabasi pale, wakauliza tunataka kwenda kwa fulani. Bodaboda waliowapakia wakatumia udalali kuwatoa kwangu kuwapeleka sehemu nyingine. Wakasema huyo mnakwenda huyo hafai, ngoja tukupeleke, kuna mtu hatari zaidi ya huyo.
Huyo hana lolote, yani mimi sina lolote. Sawa, wakapelekwa huko, wakashughulikiwa huko, wakatibiwa. Mwisho wa siku walirudi na kilio, hawana nauli ya kuondokea, mambo hayajakaa sawa, wakapoteza hela zao zote. Na kuna mmoja Mzambia kama anasikiliza, oh, alifanyiwa hivyo, alichenji dola zake zote, dola alikuja na dola akachenji, akatapeliwa huko, akaibiwa, akaja tena kwangu mimi kutaka msaada. Nikampa pakulala, nikampa nauli. Kwa hiyo ndugu zangu, nikwambieni kitu kwamba wewe unasema umenitumia mimi hela 1500 ya Kenya umenitumia. Hapa Tanzania 1500 ukichange kama unapata kama shilingi 30,000 hivi, kitu kama 30,000 hivi. Lakini pesa ambayo mimi nimenitumia, mimi kutumia namba nikutumia unitumie pesa, nimekosea namba hiyo moja, ikaingia kwa mtu mwingine Mtanzania huku huku, nikampigia simu nikaongea naye, na wewe ukampigia simu ukaongea naye, nikakupa maelezo kwa mimi nikupa maelezo hayo hayo nadhani, lakini mwisho wa siku mimi sikurudishiwa ile pesa, lakini nikafanya kazi yako na nikatoa pesa yangu mfukoni. Wa kwanza. Mwingine tena wa pili, na vile vile tuligombana jana kwenye simu, mimi na wewe, sijakuwa mkali. Ulinidai pesa yako, ukasema umenirushia 1500, unataka pesa yako. Nikamwambia sawa, hamna shida, nitakupa pesa yako. Kazi umenituma nimefanya. Kuna mambo haya mawili unataka ujue. Unaambia hivi, mwalimu, nimekupa kazi, kazi yangu ina muda fulani, mpaka sasa hivi mimi sijafanikiwa. Unataka uniambie hivyo, lakini ulidai lako. Sikukutolea ukali kwenye simu. Nikuuliza shilingi ngapi? Ukatuma message zako hapa nazo kwenye simu. Nazo kwenye simu. Nataka hela yangu hivi na hivi kila siku, lakini mimi pesa sijatoa kwenye simu hiyo 1500 ambayo umenitumia wewe, sawa, iko kwenye simu. Lakini nikafanya ubinadamu, kazi yako nimefanya. Nikakuuliza jana, unataka nikutumie hela yako? Nitakutumia, ngoja nitafute mtu anayejua kutuma kutoka Voda kwenda Safaricom, yani manake M-Pesa, atakurudishia 1500 yako. Nilikwambia hivyo jana. Nilikwambia. Ukaniomba msamaha, oh, samahani basi mwalimu, mimi naona ulikuwa upokee simu. Mimi sina kawaida kwa sababu kupokea simu. Wakenya wangapi wanapiga simu napokea simu? Au wanakuja wote Wakenya wajaa pale ofisini, unaona pale wamekuja kwa simu wale. Sasa ningekuwa sipokee simu wangefikaje? Wangeweza kufika ofisini? Ofisi wangeiona wale hali ya simu wapokee. Mwalimu apokee simu. Wameshatoka kwa wageni huko. Wangefikaje pale? Kuna wengine wa Kenya wanatoka, maana mimi na wateja wa Kenya wengi. Wengine wanatoka wanakwenda mpaka Kariakoo wanapotea. Wanapiga mimi simu, tuko Kariakoo, naambia mmepitishwa, rudini nyuma Bagamoyo. Wengine wanashukia Msata huko, wanapotea, wanapiga simu, simu napokea. Wewe unasema mimi sipokee simu. Sipokee simu, naambia mimi mkali. Haya, ukali wapi na wapi? Sio kawaida yangu ukali. Ukizungumza kitu zungumza kwa nafsi yako, usizungumze kwa ajili ya kutaka kumtia mtu ubaya. Si vizuri kumtia mtu ubaya. Sijapenda nilivyozungumza, ila tu nataka nikuweke sawa. Vifaa vyako nimetuma katika basi. Vitu vyako nimetuma kwenye basi. Lakini hapo hapo bado unaniambia tena masharti mengine. Vichekesho hivi. 1500 ya Kenya hiyo. Kwangu mimi imefika 30,000, si ndio? Ikifika 30,000, ambao mimi nimekwambia ndo ninunue vifaa 30,000. Nimepokea 30,000 kwenye simu. Nikienda kutoa inatoka 30. Haya, sema nikate 1500 ya Tanzania. Nitapata shilingi 28,500. 28,500 ambayo mimi ninabaki nayo mkononi, vifaa vinauza shilingi 30,000. Kutoka hapo kwenda kununua vifaa nauli shilingi ngapi? Fanya boda boda nitumie 2000 kwenda buku kurudi buku madukani mkuzungula. Katika 28 baki shilingi ngapi? Baki shilingi ngapi 28? 28,500, 28,500.
28,500. Oh. Tunatoa 2,000. 28,500 toa 2,000, au shilingi ngapi? 28,500 eh? Toa 2,000 hapo. Tunabakia na 26,500. Vifaa 30,000. Ah, nimetengeneza, nimenunua, nimeongeza mimi hela yangu 4,000 hapo. Nimekuongezea mteja wangu, rafiki yangu, eh? Binadamu zangu. Eh? Haya, nimekuongezea shilingi 4,000 hapo. Kwenye basi pale kupakia vitu kuleta huko nalipia shilingi 10,000 ya Tanzania. Katika 28 baki shilingi ngapi? Eh? 26,500 toa 10,000. Sikia vizuri, nataka ukae ushike kalamu. Mimi nataka ulizike. Sitaki kuchukia, nataka ulizike. Shika kalamu. Oh, toa 10,000 eh? Toa 10,000, 26 toa 10,000, inabaki 16. Nabaki 16,000. Sio nimempa konda pale, nimempa dereva yule, bwana naomba simu, namba ya simu hapa. Haya, dereva nimnunulia vocha. Mnunulia vocha ajiunge kifurushi cha kuweza kupiga mitandao yote. Haya, dereva ataka 3,000, toa 3,000, nabaki 13,000. 13,000 nimeongeza shilingi ngapi? Sema mwenyewe ongeza shilingi ngapi? Kama hesabu unajua. Haya, vifaa vya shilingi 30,000, mimi na yeye natumia hela. Na bado tena unanipangia masharti mengine tena, umepanga masharti mengine tena. Umesema nipakize kwenye basi la Mombasa. Mombasa kuna magari yanatoka kwenda Kisumu, Kisumu Bondo. Baada ya kupita Bondo kuna kijiji huko. Ndio huko wewe unatakiwa upate huo mzigo. Hebu fikiria kuna gharama tena shilingi ngapi kumpa huyo mtu hapo Kisumu? Unapokata kuongea jambo naomba ufikirie, usiongee tu ili mradi unaongea ukamtia mtu ubaya. Mimi sina ubaya na wateja zangu. Sijawahi lalamikiwa mimi na mteja. Mteja akinipa kazi, nimefanya kazi yake. Kazi kama bado haijakaa sawa kama ninavyotaka, unipigia simu, mwalimu, kuna kazi yangu nilikupa 1 2 3, lakini bado kitu fulani hakijakaa sawa, kitu fulani kimekaa sawa, kitu hichi kimekaa, hichi bado. Mimi huwaga natatua matatizo vizuri tu. Kwa hiyo hii kwanza, hata hiyo mada ambayo tumetaka tuzungumze leo ilikuwa ni nzuri sana na watu walikuwa wanasubiri kutaka kuendelea mada nyingine. Lakini unaona kwamba kwanza nitoe hofu. Nitoe hofu kwa hili ambalo umelisema mteja wangu, lakini mimi sijakasirika, nikwambie. Angalau na message zako na voice zako hapa. Umeniomba samahani sana hivi na hivi, lakini mimi niko happy, mimi nakusamehe na nishakusamehe kabla hujaniomba samahani, kwa sababu hunifahamu vizuri, hunijui wewe, hunijui vizuri. Sikutishi, nakwambia tu nijui vizuri moyo wangu. Nakusudia moyo wangu ujue vizuri jinsi ulivyo kwa wateja zangu. Wenyewe mnataka nini kule Kenya kule? Wateja mnahitaji customer eh? Hamnijui vizuri customer wangu eh? Ya, lakini mimi niko sawa tu. Sikasiriki kwa sababu mimi kama mzazi, mganga kwa wateja wake ni kama mzazi, mganga wateja kama ni watoto. Kwa hiyo mtoto akinyia mkono huwezi kuukata. Lakini sasa na kuonyesha mapenzi mengine zaidi, pesa yako na kazi nafanya na ile pesa hapo nakurudishia. Hiyo 1500 hiyo mimi nakurudishia na kazi yako nafanya. Sasa nini nataka kuambia watu na hili nawaambia kanirudishia hela na kazi yangu kafanya na imekuwa na hilo nataka kuambia watu. Sijakasirika. Mimi ndo nilivyo, napenda tu kuongea kufurahi muda wote. Nafurahi na mkubwa na mdogo. Binadamu hutakiwi ujione. Binadamu si lolote si chochote, si umesikia eh? Maswali yamekuwa mengi. Kuna mmoja huyu anataka swala la fimbo. Huyu anataka swala la fimbo. Lakini cha ajabu sasa, mwandishi aogopa fimbo. Aogopa nyoka mwandishi. Lakini ataka fimbo, kafunga safari, kagaramia magharama yake, kaja. Ninavyoongea sasa hivi yuko ofisini, nimemwacha. Nimefika hapa. Haya bwana, mimi nataka fimbo nione. Haya njoo hapa, fimbo hii hapa hii. Tufanye. Anaogopa. Lakini kwa YouTube ongea, achangia hoja. Lakini kwa ogopa.
Kwenye simu anapiga simu, mwalimu bwana, nataka fimbo mimi niamini. Nataka fimbo ni mimi sijakataa fimbo kuonyesha. Fimbo za kuonyesha. Fimbo mimi nimeweza onyesha, na kama mwandishi atakuwa na nani, anagoma kwa nani kuonesha uwezo wa fimbo, anaogopa. Basi mimi mwenyewe nitafanya mimi kama mimi kipindi kama hichi nitaandaa, nitafanya kama mimi, mtaona fimbo jinsi ilivyogeuka kuwa nyoka. Na kingine kwa mfano kama simu, naona hapa simu hizi. Hizi simu mimi kwa kipindi hapa mtu anapiga simu. Sasa anapiga simu, hujapokea simu, anakuambia ati mwalimu apokee simu. Mwalimu anakuwa mkali. Sina kawaida hiyo. Hapa nimetumiwa hela sasa hivi. Nimetumiwa hela. Nauli, mtu anijui kabisa, sijawahi kumuona. Kama ananiona yeye ananiona kwenye mtandao. Lakini imani yake, kanitumia mimi pesa. Kanitumia nini? Kanitumia pesa. Kanitumia pesa kwenye simu kwamba niende nauli, niende nikamfanyie shughuli zake. Lakini ameniamini vipi na anakaa Musoma mbali? Bagamoyo na Musoma ni mbali. Niambia njoo mwalimu, nauli hiyo ila kula familia yako hiyo, njoo. Jana na message naye hapa. Na leo asubuhi kaniingizia tena mzigo. Sasa simu kama hizi zinaita, unaona? Simu inaita. Mimi nafanyaje? Naruhusu nipokee kipindi kisimame? Watakajua mambo mengi. Haya. Hello?
Nitaka nijue utaratibu wako, sijajua unafanyaje.
Okay.
Yeah.
Unaishi wapi?
Mkoani Njombe.
Njombe.
Njombe huko. Ndio.
Basi nilikuwa naomba unipigie baada ya dakika 10 zijazo. Nipigie.
Sawa.
Samahani kwa usumbufu eh?
Haina shida, haina shida dokta, tuko pamoja.
Haya, naona ulikuwa unapiga simu kwa kama haipokelewi. Kuna kitu fulani tu kidogo narekebisha. Nipo kwenye kipindi kitoka hapa tu basi utanipigia.
Sawa sawa.
Haya, asante. Asubuhi njema. Haya. Haya, nimekata simu nyingine ya Kenya inaingia hii. Unaona? Nikisema mnaona kama mimi labda vipi? Ya Kenya nyingine inaingia hii simu. Nipokee niache. Namba ya Kenya. Hello?
Huyu anaitwa George.
Oh, Mr. George. George. How are you my friend?
Namna gani? Namna gani?
Iko poa, iko poa.
Hata mimi niko poa.
Ndio, George yuko poa.
Sasa kuna kijana nilikupea namba yake.
Ndio.
Nilimpea namba yako.
Asante sana. Umeona? Simu zaingia kama mvua. Sina kawaida ya kuacha kupokea simu ya mtu. Ukiona simu yangu umepiga, labda iko busy, basi ujue kuna watu wanapiga. Kenya wananipenda. Mimi ni kipenzi cha watu Kenya. Kafika Kenya mimi pokelewa vizuri, nimekula vizuri, nimelala pazuri. Kwa hiyo nimejifunza kwa Kenya. Okay. Sasa tunaendelea kipindi chetu leo. Tunataka tuzungumzie hichi kidude. Hiki kidude kuna mtu aliniuliza ni kidude gani kinafanya kazi gani hiki tunachokiona. Hii ni chupa ndogo sana. Kwanza nikwambieni, hii ni chupa ndogo sana, ile chupa PPF. Lakini imetengenezwa kwa ufundi zaidi, kwa njia za magreta. Kaumba kula Tanga kaona mtu alejo. Kihajeje kukono kakaona kana majeleko. Kihajeje fulu yako ni haina mlango iki. Hiki kichupa, huyu ni jini wa kutengeneza. Hii ilozunguka hii ni shanga mnaona hii. Lakini huu uliopita humu kama usi ni uzi mweusi, lakini ndani humu mna sembe aina saba. Ndani humu mna sembe aina saba. Sawa? Nakiweka hapa chini. Jamani, simu zaingia, simu ona. Nashindwa kuongea, ona simu zaingia tu simu. Hello? Salama mzima? Salama tu.
Mimi namshukuru Mungu niko poa.
Ndio, ndio.
Nikuombe tu baadaye kidogo utanipigia.
Ah, sawa.
Haya. Sembe ya aina saba. Samahani sana, kipindi cha leo kitakuwa kinaboa kwa watazamaji kutokana na simu zimekuwa nyingi. Maana mmenisema sipokee simu na ndio maana mimi napokea. Kila simu ikipigwa mimi napokea. Kila simu ikipigwa mimi napokea. Simu zinapigwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Hiki kichupa kina sembe aina saba. Kuna sembe ya wanyama na kuna sembe ya miti. Lakini mchanganyiko wa vitu hivi ni kusababisha kutengeneza uchawi. Sawa? Uchawi gani? Uchawi wa mlipuko. Uchawi jinsi ya kumtia maradhi mwizi ama jinsi ya kumtia maradhi mgoni wako, mgoni mjue wenyewe mgoni. Yule mtu ambaye amekufanyia kibaya, kwamba humu mna usembe wa nyoka. Kuna nyoka mmoja wa kawaida sana, yule nyoka hupenda kucheza na watu, wa kijani yule. Nyoka kijani ukaa kwenye mikorosho, miembe, miarobaini, upandaga tu hawa nyoka kwenye miti. Upenda kukaa karibu na watu. Ni wenyewe ni wapole sana, lakini paka kuona kakutafuna hivi, lakini imekuwa shughuli. Na kutafuna hata dawa yake inakuwa ngumu kidogo kutibika. Kwa hiyo usembe wake umumo. Huyu nyoka anatakiwa nyoka aliyekufa mwenyewe. Mfano anavuka barabara amekanyagwa na gari. Ndio unamchukua yule, lakini wa kijani, sio nyoka lina nyoka tu, wa kijani. Ukishamchukua yule ndo anaunguzwa moto, usembe wake unatiwa humu. Msiwe nyoka, maliasili nao. Nyoka na maliasili, eh? Ni wanyama wale maliasili. Wadudu maliasili wale. Alafu usembe kwanza huo. Usembe wa pili, kuna mti unaitwa mbono kaburi. Ile mibono ile, unajua mibono ile? Ilikuwa makaburini kule. Usembe wake naye unaingia huko. Unachukuliwa, unatengenezwa ule mbono ule, uliokauka, usembe wake unatia huko. Huo ni usembe wa pili. Michanganyo hiyo. Usembe wa tatu unaingia humu. Kuna mti unaitwa mzizima. Kuna mti unaitwa mzizima. Nao tunachukua usembe, tunatengeneza usembe kwa mizizi yake, tunatia humu. Hizo sembe tatu. Badala ya hapo sembe ya nne inakuja kuingia humu, kuna samaki anaitwa bunju. Wanavimba tumbo yule jamaa ukimvua. Bunju. Aliwi ana sumu huyu. Ukimla za sumu unakufa. Uchukuliwa ile vile vile alivyo, uchomwa moto, ukaswaga usembe wake, ukatiwa humu. Sembe ya nne hiyo. Samaki gani? Bunju. Kuna kiumbe mmoja hupenda kujenga hivi, nani, mauziuzi mwingi, wenyewe wanaita spider. Kama kana mapembe hivi kalivyo yule spider yule. Sasa uchukuliwe yule naye uunguzwa moto pamoja na yale makanda nani nyavu nyavu zake zote yule, lakini ana sumu mbaya, ana sumu mbaya. Naye huingia usembe wake humo. Usembe ngapi huo? Watano, eh? Sasa kuna sembe hizo mbili. Sembe nyingine wamjua mbuzi ama kondoo, lakini anatakiwa apate mtoto, upate mtoto wa kondoo. Mtoto kondoo kile kitovu chake kile, akizaliwa mtoto sawa, kitovu kinaning'inia hivi. Sasa kile kikikatika kile, kikishakauka kinakatika kile. Ukikosa hata cha mbuzi, lakini sana upate cha kondoo. Unasaga usembe unatia humu. Sembe ya mwisho, kondoo kwenye kichwa chake anakuwa na wadudu mafunza fulani makubwa makubwa yale. Ndio yale kimcharukia, ndio kondoo upenda kupigana, usikie raha mwenyewe. Upigana vichwa, upigana vichwa na mwenzie. Unajua wachukua yale mafunza yale mawili yale. Nayo yanaingia humu. Sasa unatengeneza usembe, ukishatengeneza usembe tayari umewiva usembe wako tayari, umechanganya mchanganyo wako ule. Sasa unakwenda kwenye njia ya panda. Njia ya panda unakwenda unaipeleka hii. Unatafuta hii shanga sasa nyeupe hii. Unazungurusha. Shanga yake lazima iwe nyeupe. Unaizungurusha chupa yako, hapo ndani hapo kuna kitambaa cha sanda ambacho unakizungurusha nacho, lakini sanda iliyoosha, sanda iliyoosha.
Tunakwenda kwa wazee, wazee tunawaomba jamani, mtoke msiba hapa kama kuna sanda. Lakini shughuli ukienda ovyo wapigwa. Ukienda ovyo wewe wapigwa. Ha. Wewe ndugu yangu kashakufa haja unataka sanda wewe. Umuoe. Utakuelewaje? Nimetoka msiba. Nimefiwa mimi. Sasa nimefiwa fiwa aje? Eh bwana, na uganga wako tena unataka sanda. We takatoka panga na panga ndani, takatoka bakola ndani umtwe mbio. Eti. Kwa hiyo unaenda tena marehemu ambaye hajafika amemaliza siku 7 tangu kuzikwa kwake, amemaliza siku 7, unaenda kuchukua sanda iliyoshewa. Hii kuipata mtihani, lakini kwa sababu sisi huku tunafiwa sisi wenyewe nyumbani, ndio tunapata vitu kama hivi. Kwa hiyo wazungurusha hivi kile kitambaa, alafu kingine kilichobaki waunguza moto, na hivi vile usembe wake waingia ndani kuupia nguvu hii. Sasa inaenda kufukiwa katika makaburi 7. Ile inalala kaburi la kwanza, inatoka, kesho inalala kaburi la pili, inatoka, kesho kaburi la tatu, mpaka kaburi zako ngapi? Kaburi 7. Ikitoka hapo hii inaenda kwenye njia za panda 7. Kila siku inalala siku hiyo moja. Njia ya panda 7 inalala. Ikishalala hii unaenda kuitoa sasa hii. Ukishaitoa hii inakuwa sasa ishawiva. Ndio sasa unasema kuche kiwangala Kenya mkela mwenye mbao na lupango lupango mara mwaka. Chonde chonde cha matola mjukuu wa Kimbunga Kibamandu Magogo leo ndende mundo ngulu wapanga matimbo anunge mwana wote mwana Simba Ulanga. Hiyo mizimu unahitaji sasa kuisemea hii mageda. Kuisemea nini? Mageda. Hii ni mageda. Uchawi wa mageda. Huu mtu akikuloga huu, utaenda hospitali kupimwa, utaonekana watu wakiangalia wanakuwa umeathirika. Yaani na maradhi ya ukimwi. Lakini ukipimwa hospitali, vipimo ukimwi hausomi. Lakini dalili zote za kuugua ile maradhi unazo. Lakini kumbe ni uchawi wa mageda. Huu utawashwa kwanza mwili mzima huu, lakini una kazi nyingi huu. Una kazi nyingi na unaweza kumtia mtu tumbo likavimba kutokana na yule samaki yule bunju yule. Ukafungua hapa kidogo, ukachukua nani? Mpira baskeli, ukamimina usembe kidogo ni mpira, na ukachukua pamu ukajaza, ukamnuiza mtu aleiba mali yangu hivi na hivi na hivi, tumbo kule lajaa. Kwa sababu bunju ni asili yake kujaa tumbo. Huu wafika pale katika mto, ukishafika katika mto sasa pale, hii ielekezee kwenye mto, sema kuche kiwangala nagamba kalole ng'andu mwana wa mageda. Sawa, mto huu una walinzi, mto huu una wafalme, lakini ufalme wako ushindi wewe, nahitaji kuvuka katika mto huu. Basi mamba uja mwenyewe kutoka kwenye maji, kama ni kiboko, lakini sana tumiaga mamba kwa sababu kiboko linazama chini. Sawa, linapita chini kwa chini, utumia mamba. Mamba yule akaja mpaka miguuni kwako, anageuka hivi, unakaa mgongoni. Ukishakaa mgongoni, mamba pale anaingia kwenye maji, anapita juu kwa juu, anaweza kuvusha mamba. Nimekufundisha matengenezo yake. Nimekufundisha matengenezo yake. Lakini sasa nisikilizeni vizuri. Usikusanye hivyo vitu tu kukusanya bila kujua kila kimoja kinachochukuliwa kina maneno yake ambapo unataka kukitia humu. Kila unataka kuchukua kina maneno yake, kwa sababu inaweza kumkamata mwizi, inaweza kuvusha mto, inaweza kufanyaje? Kufanya mambo mengi na mengine haifai hata kustahili kusema. Mabaya mabaya, hii si nzuri. Si nzuri kitu naona hapa. Sawa. Biashara itakuwa imefanyaje? Imeisha. Kwa hiyo ndugu zangu, rafiki zanguni, tumesoma somo la uchawi wa mageda. Mageda maana yake ni uchawi ambao unakula mwili, unamaliza mwili, unalegeza mwili. Na uchawi huu upepo wake ukikupata, ule upepo ule, sikizeni dalili zake hizi. Unakuwa mtu unaumwa, unachoumwa ukijui. Unaumwa, unakuwa na unyong'onyevu, viungo vinauma, malaria si malaria, homa si homa, hujui unaumwa nini. Mbavu zitakuwa zinabana, kifua kitakuwa kinabana, unasikia kizito, miguu unaweza ukasikia ganzi, unaweza kusikia miguu inawaka moto, unaweza kusikia kichwa kinauma. Yaani wewe mwili unakuwa unavamiwa mwili mzima, hujui kwamba unaumwa nini. Yule ni upepo wa nini?
Wa mageda, upepo sio mageda nyiki kuingia, hili ni upepo. Sawa? Kama mwanamke anahisi kama dalili za ujauzito, si ujauzito, mdomo unapooza kabisa na unakwenda mpaka midomo inaungua, inapania, inachanika midomo. Yaani testa ya chakula upati kwa sababu ya mageda. Sasa hii ina dawa yake. Unapokuwa umelogwa na uchawi wa mageda, wachawi najua mtakasirika kwa sababu nimeweka vitu hadharani na mimi na sasa nazungumza na tiba yake mageda. Unapokuwa umelogwa na uchawi wa mageda, kuna usembe unaitwa kizabuni. Unachukua usembe wa kizabuni, ule kizabuni ule, alafu kuna mti unaitwa nani, msakula kwale. Unachukua msakula kwale, unachukua msofu, hizo sembe ambazo nakwambieni hizo, unachukua mti unaitwa mtunu. Mtunu. Mtunu unajua? Huo ndo mtunu wachukuliwa huo. Sawa. Miti hiyo na sembe ya kizabuni. Sawa, eh? Hiyo miti utengenezwa tiba yake sasa unatengeneza unga wa msakula kwale, unga wa nani, wa mtunu, ushaelewa vizuri, eh? Lakini vile vile na unaingia mzizima, kwa sababu mzizima katika madawa ya nani ya kienyeji ndio kama panado. Unaona ile panado ile, oh, panado kutuliza maumivu, eh? Lazima unakuwepo. Kwa hizo dawa zapikwa na nini? Na uji. Hiyo miti hiyo inapikwa na uji, mgonjwa wako anafanyaje? Anakunywa. Lakini hata kama umevimba tumbo kubwa, mgonjwa wako kampa, anakunywa. Anapokunywa atanyamba. Kunyamba, unajua kunyamba? Atajamba. Maana atatoa mashuzi. Atajamba sana, au mwingine atakuwa anatapika, kutapika ile sumu ya uchawi wa nini? Wa mageda. Kizabuni ile sasa ile atakiwi kula. Kizabuni atakiwi kula. Ule usembe wa kizabuni unachukuliwa sasa ule. Sawa? Ule yeye anapakwa wanapotaka kulala tu sehemu za kuanzia shingoni mpaka wapi? Mpaka tumboni. Unampaka kidogo kidogo, sio mwingi. Unachanganya na mafuta ya nazi. Unachanganya mafuta ya nazi yoyote yale ya kununua dukani ama ya kutengeneza. Unampaka, utasikia mgonjwa wako anajisikia vizuri, mbavu zinaachia, kifua kinakuwa sawa, abanji tena kwa, au kifua kuuma tu vile au maumivu kuuma. Umeona ile maumivu huondoka, huondoka ile maumivu kwa sababu hii ndio poo yake. Umeona poo yake ilivyo? Simu yaita. Mpokee. Simu yaita, mpokee. Au tuache? Ankiacha hapa ndo atasema ndo leo anadharau, nimepokea simu. Yaita hiyo, umeona? Halo? Halo? Safi, habari? Salama tu. Mimi niko salama. Ndio.
Wewe unapatikana wapi?
Bagamoyo.
Uko Bagamoyo sehemu gani?
Bagamoyo, Kidongo Chekundu. Wewe unaongea kutoka wapi?
Sawa, mimi niko mitaa ya
Uko wapi? Kuna jina?
Tegeta.
Oh, basi nipigie baada ya dakika 5 samani tafadhali.
Haya.
Okay. Unaona simu? Sijataka kupokea simu nyingine imesababisha. Mpokee simu mwalimu, apokee simu, apokee simu mimi. Kwa hiyo sasa ukimpa mgonjwa ndio usikia afueni kwamba anaweza akapata kuharisha ama anaweza maana kuendesha samani, ashakumsi matusi. Kuharisha wengine nasema labda matusi. Lakini sisi kuharisha kwetu ni kitu cha kawaida tu. Ni kupata choo laini, si matusi. Atapata choo laini, atahara, umeona. Lakini akimaliza hapo sasa unamtafutia madafu. Madafu ya nazi yale. Kama madafu yake saba wavunja, utachukua na nile usembe wa msakula kwale kidogo, utamlambisha, atakuwa anakunywa ile maji ya madafu, kule kuharisha kutaondoka, tumbo litaondoka, litapungua, atajisikia mgonjwa wako mzima wa afya. Leo nilikuwa nasomesha mageda, lakini samani sana kwa sababu tuliongea sana maneno mengi ambayo ya nyuma hayana msingi. Mimi nasema hayana msingi, hayana maana. Simu yaita, simu yaita jamani, simu yaita. Nikiacha hapa mwasema mimi sipokee simu. Mimi pokea simu leo. Halo? Habari, salama, mzima?
Utamshukuru Mungu.
Ndio.
Nilikuwa naomba unipigie kama dakika 5 tu.
Haya baba.
Asante. Sio toka nchi gani simu, hata sielewi hizo namba. Kwa hiyo simu zimekuwa nyingi, watu wanataka huduma. Basi ningesema kipindi chetu kwa leo ningeomba tuishie hapa, lakini nasema tena, unataka fimbo, mtangazaji muoga. Sawa. Kujeni fimbo tafanya, lakini kwenye kipindi nitaonyesha.